Dozen Selection.
Niaje ni vipi siku nyingine tena, karibu sana DS Minute Advance ya 2, karibu sana Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. Leo tupo na mchizi ambaye ameiba jina la watu. Tuliambiwa bana, 2020 kuna vituko na nini, nikasema basi sawa, ngoja jamaa tumuite tuone. Kuna tetesi za kwamba Maarifa hakui, amebaki pale pale, wenzake wanakuja wanafanya vizuri, wakina Lunya, wakina nani, wakina nani. Kingine kinadai kwamba Maarifa anakaa sana ndani, ajitokezi mbele za watu, ashiriki vitu vingi vingi vingi, nini plani au inakuwaje? Kibaha Finest.
Mtoto wa baba. Kimsingi nafikiri unajua unapokuwa upo katika macho ya watu, watu wanaweza wakaongea kitu chochote kile ambacho labda wakati mwingine wanahisi ama wana uhakika nacho. Lakini kusema kwamba Maarifa hakui sio kweli, kwa sababu nilipo sasa siko ambako nilikuwa awali, umefahamu vizuri eh? Na kuhusiana na kwamba kutokea katika vitu, unajua lazima utokee katika vitu ambavyo unahusiana navyo. Mimi sio mtu ambaye ninaweza kufanya vitu tofauti na ninavyohusiana navyo. Kinachohusiana na mimi ni kazi, na ndio maana mara zote ambazo nimekuwa nikisikika popote huwa nasikika kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo siwezi kutokea sehemu kama mtu tu, hapana, natakiwa niende kutokea sehemu nikiwa ninahitajika kufanya kazi. Na kimsingi umeona 2020 tumeanza, tumeachia ngoma na Barnaba ukiniacha, na tunakuja tunaendelea na vitu vingine mpaka kufikia leo tunafanya interview. Kwa hiyo sidhani kama watu wanatakiwa kuhalalisha sana mawazo yao kwenye shughuli za watu. Yeah.
Kuna tafiti ambayo imefanyika kidogo kwenye vilinge, wanasema wewe ulikuwa mkali sana kwenye vilinge wakati una rap na nini vilingeni, lakini sasa hivi you are not, yani si mkali tena, si rapa yule ambaye una zile za vilingeni, ulikuwa unafanya vitu fire sana.
Ni kweli mimi ni mnoma tangu wakati huo, na kitu ambacho ninamshukuru Mwenyezi Mungu nimebaki kuwa noma, isipokuwa unajua watu labda wanapata tu mkanganyiko. Unajua nilikuwa noma sana, that's why nikawepo MMB. Ninahitaji kuwa noma zaidi ili niendelee kubaki na kuwa mbele zaidi ya hata hapa nilipo sasa, sio maana yake. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuonesha watu kuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingi. Umefahamu vizuri? Itakuwa ngumu sana kuendelea kufanya kama nilivyokuwa ninafanya awali. Hapana, lazima niwaoneshe watu kwamba nina uwezo wa kufanya vitu vingi. Sasa kinachotokea ni kwamba vitu ambavyo ninakuja kuwaonesha sasa ni vitu ambavyo wao hawakuwahi kuvisikia kwangu. Kwa hiyo vinakuwa vipya kwao. That's why wana, mbona hivi? Kwa sababu sikuwahi kuwaonesha, lakini sio kwamba vilikuwa haviwezekani, lakini lazima ujue kila platform inahitaji kitu fulani. Platform ambazo nilikuwa nazo wakati ule zilikuwa zinahitaji vitu vya namna fulani. Platform ambazo nakutana nazo sasa hivi nazo zinahitaji kitu cha namna fulani. Kwa hivyo vitu vyote vinafanyika kulingana na mahitaji ya wakati husika, na unyama unaendelea, yani unyama unaendelea sana sana. Yeah.
Ulishiriki private party ya Dogo Janja
Hapana. Ipi kwanza unaizungumzia?
hii ya juzi ya Zanzibar kumengage manzi yake, ni kwa sababu kuna couple of artists walikuwepo pale. Kwa nini Maarifa kuwepo?
Unajua ile imetokea wakati ambao mimi nimetoa kazi. Na kipindi ambacho nimetoa kazi maana yake ninahitajika sehemu nyingi kwa ajili ya kufanya interviews na vitu kama hivyo. Kwa kama ningeenda kule maana yake huku kazi zingedorola, umefahamu vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kama timu akaona kwamba hapana, Maarifa unatakiwa ubaki kwa ajili ya kupush kazi yako ili sisi tuendelee tukatimize majukumu mengine. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ningeenda kule maana yake ningekuwa mvivu kazini, kitu ambacho kingekuwa sio sawa.
By the way, umefurahi jamaa kumengage manzi yake?
Yeah, nimefurahi sana kwa sababu ni hatua nzuri sana kwenye mahusiano. Yeah.
Mara kwanza alisha kuingia kwenye ndoa kabisa na akafeli. Hii vipi? Hii ina click nini kwenye kichwa chako kwamba bado still jamaa yuko weak, kuna vitu fulani fulani labda hajakamilisha, au sasa unahisi ndio muda wake sasa?
Unajua kuhisi katika maisha ya mtu unaweza ukapata dhambi za bure tu. Kwa nafikiri ili mtu ambaye anaweza kulizungumzia kwa mapana zaidi ni yeye mwenyewe pengine kuliko mimi, kwa sababu mimi unataka nihisi, lakini yeye atakuja kutuambia ukweli, umefahamu? Kwa hiyo ninaamini akipatikana yeye ataelezea yote kwa usahihi zaidi kuliko mimi.
Umekuwa inspired na wewe soon.
Insha Allah, tuombe heri. Yeah.
MMB Gaza alikuwepo, akafanya vizuri, baadaye akasepa, au sio? Amekuja Maarifa amekaa sana kuliko Gaza. Gaza iko wapi?
Yupo, na wakati wa kusikika ukifika atasikika. Yeah.
Na combination yako wewe Dogo Janja, Madee na Gaza inatengeneza MMB kuwa always to the top. Lakini always tulikuwa tunasubiria tuone kitu ambacho kinakuja kama MMB family, yani Madee pamoja na wanaye kutoa labda na hit song au kufanya collab na kundi lingine kama ilivyokuwa zamani. Hii inaashiria kwamba muziki unaweza kukua zaidi na Maarifa kutoboa. Ushawahi kuwaza kufanya kazi na Father pale na members wote wa MMB kutoa one single?
Yeah, hizo zipo, lakini unajua kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu. MMB sio kundi, sijui umeelewa vizuri. Ile ni kampuni ambayo inashughulika na masuala ya usimamiaji wa kazi za sanaa, sijui umeelewa vizuri, pamoja na ujasiriamali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema tufanye kazi kama kundi inakuwa hai make sense kwa sababu tunatoka katika mstari. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kampuni inazalisha kile ambacho kinahitajika, na kuhusiana na kazi za pamoja inshallah zipo nyingi, kwa hiyo muda ukifika watu watazisikia. Yeah.
Kwenye shows nyingi anazopewa Dogo Janja always amekuwa akikutanguliza wewe. Ni kwamba upati platforms.
Hapana, unajua kuna hatua za ukuaji kwenye industry. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo nafikiri kilichokuwa kinafanyika ndo miongoni mwa hizo hatua za mimi kuendelea kukaa katika nafasi yangu. Kwa sababu gani? Inawezekana ikawa hiyo sehemu Janja ana nguvu zaidi pengine labda kuliko mimi, umefahamu vizuri. Kwa hiyo anachokifanya ni kunitambulisha kwa watu wake, kisha mara ya pili niweze kwenda mwenyewe. Kwa hizo ni mbinu tu za kibiashara kwamba okay, labda Maarifa yuko powerful katika ile eneo, kwa hiyo mimi naenda kumtambulisha pale Maarifa, ninaamini atakachokifanya watashawishika, next time atakuja mwenyewe na hatakuja tena na mimi. Kwa hiyo ni mikakati tu ya biashara ambayo ilikuwepo kwenye team. Yeah.
Last time ulishiriki kwenye challenge ya kata ya Ommydimpoz. Lakini haikwenda sana ile kivile, lakini watu wakawa wamesifia sana kwamba kwa nini usiombe kufanya remix pale kwa sababu umefiti na nini na nini. Ulifanya kazi ile.
Unajua unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya kuwaonesha watu wewe ni una ubora kiasi gani katika hiko kitu, lakini kupata nafasi inakuwa ni jukumu la yule ambaye yuko kwenye ile nafasi husika. Kwa nafikiri ilikuwa sio mimi tu, walifanya rappers wengi, lakini mwisho wa siku yeye katika ulivyofika wakati wa kutoa kazi yake alikuwa tayari ameshafanya na watu wengine. Kwa hiyo haikuwa mbaya, na pia ni kitu kizuri nafikiri zinapotokea hata challenges kama zile, watu tofauti tofauti wakashiriki, kwa sababu wakati mwingine zinazidi kujenga imani yako wewe kwa watu wengine ambao labda wanakusikia. Yeah.
Kwa nini Maarifa afanye kazi na wasanii wa kike au amefanya kazi na wasanii wa kike wachache sana?
Si kwamba sifanyi, unajua ndo kitu ambacho nilikuwa nakwambia mwanzo. Kwa mfano mtu kama bado hajasikia kitu anaweza akawa na maoni yoyote yale, umefahamu vizuri. Kwa mfano nitakupa tu mfano rahisi. Wakati ambao mimi ninatambulishwa MMB, unajua kuna image ambayo watu wako nayo, huyu mchizi alikuwa na rap sana kwenye vilinge labda. Kwa hiyo wanakuwa hata producers wana mentality ya namna hiyo kwamba hata unaenda studio unambia, mwanangu hebu nipigie beat, anakupigia beat fulani mpaka unaona, mbona hizi beat sio aina ya beat ambazo mimi nataka kufanyia kitu. Umefahamu vizuri? Kwa sababu gani? Yeye hajawahi kukusikia wewe ukiwa una rap katika beats nyingine. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kuwaonesha watu kuwa unaweza kufanya vitu vingi. Nikirudi katika swali lako lile la kwamba kwa nini labda sifanyi kazi na wasanii wa kike, sio kweli, ila kwa sababu hazijasikika mtu anaweza kuwa akasema kuwa hazifanyiki, lakini inshallah, yani kadri muda unavyozidi kwenda tutaelewana, tuache tuoneshane makali. Yeah.
Na that means kwamba hizo kazi zipo tayari, ziko recorded and then unasikilizia muda tu. Na ni msanii yupi wewe?
Nafikiri inatakiwa iwe siri kidogo kwa ajili ya sababu za kibiashara, lakini muda ukifika watu wataona tumerekodi ngoma nyingi na wasanii tofauti tofauti wa kike, nyingine mpaka tumesha shoot na videos. Kwa hiyo nafikiri tu watu wasubiri, yani this year tutaelewana tu inshallah. Yeah.
Meja Kunta amekuja juzi kafanya kiasi tu singeli kiasi, kapiga bonge moja ya kiki, kila mtu anamzungumzia. Upande wako una wish kiki kama hiyo?
Hapana, mi huwa siamini sana katika engo hiyo. Mi huwa ninaamini zaidi katika kazi yangu mwenyewe. Unajua, sisemi kwamba ni vibaya kufanya hivyo ama ni vizuri. Kila kitu kinakuwaga na faida na hasara zake, umefahamu vizuri? Lakini unatakiwa uchekeche zaidi kuona kama zitatokea hasara zitakuathiri kiasi gani na kama zitatokea faida zitakunufaisha kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri hata kwa alichokifanya yeye, ninaamini mpaka sasa hivi kuna upande ambao atakuwa ameshachagua kwamba aendelee katika njia ile au aache baada ya kuona kwamba vitu vimekuwa tofauti. Yeah, kwa for my side siamini katika kutengeneza tension katika namna kama hiyo. Yeah.
Bado unaendaga vilingeni?
Muda mrefu kidogo sijapata nafasi ya kujumuika kwa sababu ya majukumu mengine, unajua. Kwa hiyo nikipata nafasi inshallah nitaenda kusalimia. Yeah.
Na imekuwa ni muda mrefu kidogo. Alafu kulikuwa kuna zile story kwamba ulichimbwa mkwara ulivyoingia MMB ukaambiwa bana umesaliti kundi na nini, na kazi zinavyozidi kutoka so ile rap konki tena kama Maarifa vilingeni na nini, hiyo ndio inakutia wasiwasi.
Hapana, wala hainipi wasiwasi kwa sababu mimi sijazaliwa ili niwe mtu mwingine, nimezaliwa ili niwe mimi, umefahamu vizuri. Kwa hiyo siwezi kuogopa maoni ya watu katika kitu ninachokifanya, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kinachosababisha ni kama nilivyokueleza mwanzo, ni mwingiliano tu wa ratiba. Inshallah utakapofika wakati nitaenda kusalimia, kwa sababu mwisho wa siku ninaamini kuna watu wengi ambao pengine wanatamani hata kuwa hapa ambako mimi nipo. Kwa hiyo naweza nikaenda pia kwa ajili ya kuwapa hamasa ya kuona wanangu tuendelee kupigana, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Yeah.
Madini bosi wa namna gani kwa Maarifa?
Ni bosi ambaye Anasikiliza zaidi maoni ya wafanyakazi. Yaani niseme hivyo kwa maana sio mtu ambaye anaweza kukuamulia kitu cha kufanya, hapana, ila anaweza kukushauri ufanye nini. Kwa hiyo unaposhauriwa maana yake una aidha kukubali ama kukataa. Kwa hiyo ukiona kitu ni kizuri unaweza kukikubali, ukiona labda kimekuwa tofauti unaweza kutoa maoni yako kwamba hapana, sawa ni hivi, lakini mimi naona ingefanyika hivi itakuwa poa. Na pia wazo lako likiwa zuri mnaweza kulifanyia kazi. It's like that. Yeah.
Una enjoy, are you comfortable kufanya kazi chini ya MMB na speed ambayo unayo sahihi ya kutoa release, kwenda mileage, kufanya media tour, unaridhika nayo?
Yeah, yani kiukweli kabisa naridhika nayo kwa sababu vitu vingi vinaenda kama tulivyopanga. Unajua watu tu nafikiri watu hawajaelewa, lakini mimi naamini sana kwenye time. Yani kadri muda unavyozidi kwenda tutaelewana tu. Yani watu waelewe kwamba tutaelewana tu kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo sisi kama team kwa maana ya MMB tumejipanga vizuri sana, lakini pia mimi kama msanii kwa maana ya Maarifa nimejipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wa keep in touch with me, kuna vitu vingi vinakuja, na kama hivi tumeleta Ukiniacha na madude mengine yatakuja, basi wataenjoy.
Muda mwingi unakuwa unasema sana kwamba bana nimejipanga vizuri na nini, mwaka unakata, miezi inakata na nini. Watu wanategemea, wanatamani kuona ile major move kwamba kweli Maarifa kafanya hii, Maarifa iko na AY labda, au Maarifa iko na FA. Bana hii major move, Maarifa iko na Joh Makini, hizo collab za hivyo na hiyo tension hiyo iko.
Yeah, ipo. Yani mimi sitaki kuelezea, unajua wanasemaga usiwe mtu ambaye unatakiwa kuelezea mipango yako. Acha watu waione. Sijui umeelewa vizuri. Nikija hapa nikaanza kumention this year nimepanga hiki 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 na hiki na hiki na hiki, hapana, itakuwa sio kweli. Lakini ninaamini watayaona. Yani watayaona tu. Yeah.
Okay, kwa nini Barnaba?
Barnaba kwa sababu kulingana na mahitaji ya wimbo husika. Unajua wimbo Ukiniacha, wakati ambao mimi ninaimba ule wimbo kama nadharia, yale ambayo ninayaimba Barnaba ameshawahi kuyaishi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukawa tunaamini kabisa akipatikana Barnaba ita make sense zaidi pengine kuliko mtu mwingine. Sasa hata yeye tulivyomfikishia kazi yetu akasema kwa hii kazi sina kitu zaidi ya kufanya katika ubora. Kweli Mungu mkubwa akafanya, na hata alipofikia kwenye video haikusumbua na kuonesha mapenzi yake katika wimbo, ndio maana hata wimbo akauchukua na kwenda kuumalizia yeye studio kwake kwa sababu aliupenda zaidi. Yeah.
Hiyo ina sound kwamba sasa hivi MMB mna official producer na kuna picha ambazo huwa wanapost mna studio home na nini na nini.
Hapana, sio tunaye producer yupo wa home studio ambayo ni genius ambaye ndo amepiga beat ya ule wimbo. Umefahamu vizuri. Ila Barnaba kwa mapenzi yake, umefahamu vizuri, akasema mimi naomba nikaumalizie wimbo. Kwa hiyo akaenda kufanya mixing na mastering ya wimbo. Na kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameprove katika hiyo engo ya production, tukaona sio tatizo kwa sababu tunachohitaji ni kupata kitu kizuri. Yeah.
Kama asingekuwepo Barnaba pale, nani mwingine ambaye alikuwa na kliki kwenye kichwa ambaye unajua ukimfitisha hata kama inatokea remix anaua?
Wapo, unajua kuna waimbaji wengi tu wazuri, wapo wengi tu wazuri. Kwa hiyo ninaamini kama isingekuwa yeye tungeweza kupata mtu mwingine, umefahamu vizuri. Naamini na pia kazi ingefanyika, lakini kwa sababu yeye ameshapatikana, sasa ukimention jina la mtu mwingine itakuwa sio kitu kizuri.
Maarifa ajibrand sana kwa kutengeneza labda muonekano wa kutisha ama stories, yani mitandao inakosa sana stories zako, yani uko too cool. Unalifanyia kazi ile?
Sijajua mtu anaposema kwamba muonekano wa kutisha anatakaje. Sijui umenielewa vizuri. Na ni kitu ambacho nafikiri watu wanachanganya tu. Lakini kikubwa unatakiwa uonekane ukiwa smart. Sijui umenielewa vizuri.
Yani watu wanadai kwamba hauna story nyingi kwenye mitandao, yani hakuna zile, yani tunataka tuone zile fujo za Maarifa, labda either wa Tanzania labda wanapenda fujo hizo ndo wamuelewe sana mtu na nini. That's why tunaona kuna watu ambao hawana kazi za maana sana kwenye mitandao ila wana majina.
Kwa mfano labda unaweza wewe ukalisti kwamba ni fujo za namna gani.
Kuna branding issues like kama sasa tunafanya tour mikoani, wapi tuna introduce Maarifa na nini, tunaona sana sana unabaki Dar es Salaam brother.
Oh, hiyo sasa ni mipango ya timu, umefahamu vizuri. Yaani mimi siwezi kuamka asubuhi nikasema leo naenda Katavi, nikaamka kesho nikasema nitakuwa Mwanza. Hapana, hiyo inakuwa katika timu. Na unajua timu haina nia mbaya na Maarifa, watu wanachotakiwa kuelewa. Timu iko katika kuhakikisha biashara ya Maarifa inakaa vizuri, lakini biashara yoyote ili iweze kukaa vizuri inahitaji muda wa kuandaliwa. Hiki wanachokiona kinachotokea sasa hivi ni maandalizi kuelekea kule ambako sisi tunapataka. Na ndio maana unaona this year japokuwa nimetoa wimbo Ukiniacha, lakini still unaweza ukaniona nimerap katika kitu chengine kwa ajili ya kuendelea sasa kuendelea kurotate katika masikio ya watu, kuonesha kwamba yule mwamba sio tu anaweza kutengeneza ngoma, anaweza kufanya vitu vingi. Sijui umeelewa vizuri, kwa sababu unajua shida ambayo iko kwa rappers wengi wa kizazi hiki ni kwamba anaweza akawa ni mkali katika kuchana, lakini sio mkali katika kutengeneza wimbo. Unajua ni mambo mawili tofauti. Una uwezo mzuri wa kurap lakini hauna uwezo wa kutengeneza wimbo. Lakini Maarifa ni mtu ambaye ninaweza kuofa michano to the maximum.
At the same time ninaweza kutengeneza ngoma na ikaenda kila sehemu. Iko ni kitu ambacho mimi ninaamini ninazidi rappers wengi sana wa wakati huu.
Talk to guys pale kuhusiana na project yako na plans.
Wimbo unaitwa Ukiniacha, Maarifa featuring Barnaba. Wimbo umefanyika chini ya producers wawili kwa maana ya Genius na Barnaba mwenyewe. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa kufahamu, video iko tayari kuitazama, ni rahisi tu. Unaweza kwenda kwenye YouTube channel yangu mimi Maarifa, lakini pia unaweza kunifollow Instagram Maarifa Big Thinker. Pale utapata updates zote kuhusiana na kazi zangu mimi kila wakati ambapo nitahitajika kufanya hivyo. Kwa hiyo zaidi unaweza kwenda kutazama ngoma, ukashare na marafiki, ukacomment kulingana na ulichoona na ulichosikia, na zaidi kuendelea kufurahia mziki wa Manzese.
Big time bro.
Asante.